Sijui wanakula nini kwenda kukitafutia Chama cha Mapinduzi kura. Lakini ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Sisi sote ni vijana, sisi sote ni vijana. Wale walioko nje naombeni muingie ndani tafadhali, nawaomba. Kama hujawahi kupiga kura huko nje, ingia ndani. Jumuiya hii inatakiwa ipate mtu mwenye power, mwenye nguvu ya kuipushi kama mwenyekiti ambaye anaondoka, na si mwingine ni mimi ndugu Reuben Chao. Nyinyi ni mashahidi, nyinyi ni mashahidi, siongee uongo. Kama naongea uongo, msimame leo hapa mseme kuna function gani ambayo sikushiriki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Leo napigwa vita kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi. Ili tusikubali ndugu zangu, tusipangiwe, lazima tusimame kidete kumchagua kiongozi yule ambaye namuona anafaa kutusaidia kuipambania jumuiya hii ya Umoja wa Vijana wilaya Tarime. Mimi sina fedha ya kuomba mnipigie kura, lakini mahusiano nilionayo kwenu ni ishara tosha kwamba mtanipa kura za kutosha. Ndugu zanguni, nisiwe mwongeaji sana, naweza nikaongea sana lakini msinielewe, naweza nikaongea moja mkanielewa. Ndugu zanguni, tumekosa hata mradi wa Umoja wa Vijana wilaya Tarime. Mkiniamini mimi mkanipa kura, na wahakikishia ndugu zanguni, nitapambana kadri niwezavyo, nitatengeneza mradi wa Umoja wa Vijana utakuweza kutusaidia sisi Umoja wa Vijana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu, asanteni kwa hamasa na upendo mkubwa mnaonionyesha. Mungu ni mwema, wanasema Mungu amtupi mja wake. Tumepambana wote, tumelia wote, lakini Mungu ameona kilio chetu. Ndugu zangu, tunakwenda kumchagua kiongozi, hatuendi kumchagua mwenyekiti wa Green Guard. Tunahitaji kiongozi mkomavu, kiongozi mweledi, mwenye busara, kiongozi mwenye maarifa, kiongozi ambaye anaweza kuunganisha watu, sio kugombana na watu. Tunahitaji kiongozi mwenye misuli ya akili, sio misuli ya mwili. Uongozi ni utashi, uongozi ni kukusanya watu. Mnafahamu ndugu zangu, tumepambana wote, lakini leo Mungu amesimama na sisi. Sipo hapa mbele zenu kupambana na watu, sipo mbele zenu kupambana na watu, nipo mbele zenu kupambana na changamoto za watu. CCM oye! Nipo mbele zenu kupambana na changamoto za vijana. Nia yangu ni kubwa, nataka niivushe jumuiya ya Umoja wa Vijana. Nastahili na kila sifa. Mimi na hawa tukiwalinganisha kwa sifa moja moja hawanipati ndugu zangu. Nafahamu hakuna kundi lenye changamoto kubwa kama kundi la vijana, walemavu na wakina mama. Vijana tunapitia changamoto nyingi, changamoto za ajira, changamoto za elimu, changamoto za usalama,
Wewe ndio mwarobaini wao.
changamoto za michezo ili kuleta furaha katika jumuiya ya vijana.
Tena mbele yenu kuwaombeni tena kura zote za ndio. Vipaumbele vyangu ni vile vile, nitabuni miradi mbalimbali ambayo itatusaidia kuongezea amini kuweka kipato kwenye jumuiya pamoja na kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kufuta makundi na kusaidia kuunganisha jumuiya pamoja na jamii. Alafu kitu kingine kusaidia kuanzisha na kuendesha madarasa ya uongozi ili atusaidie vijana kuwa viongozi wazuri. Na